KTN.
Bodaboda riding is a venture largely dominated by men. However, two women in Kisii County are defying stereotypes and riding their way to financial freedom. Hours before the world observes Mother's Day, Esther Diana brings us the inspiring stories of these women.
In 2013, a single moment changed Fanis Nyachira's life. While visiting Siaya County, she saw an elderly woman riding a motorcycle, locally known as a boda boda. It was a scene that challenged everything she believed about what women could do. Today, that inspiration fuels a journey on the roads of Kisii, where she now earns a living as a motorbike operator.
Ninatokanga kwa nyumba saa 1 hadi saa 12:30 kwa juu mimi ni mwanamke, siwezi pitisha saa 12:30. Kuna saa zingine ninapataka customer pesa na kuna siku ingine upati.
As a single mother and sole breadwinner, she works strictly during the day, balancing motherhood and business.
Hii kazi imenisaidia, watoto wangu wamesoma kutoka darasa la kwanza wamefika form 4. Saa zingine pikipiki ni ngumu, lakini si ngumu, ni kazi ya kujituma.
Despite the pain of being abandoned by her husband and surviving an accident, Fanis has raised her two children using the earnings from the boda boda business.
Mara ya kwanza nilianza kuendesha hii pikipiki ndio walikuwa wameniangalia wakashangaa hii ni kazi gani anafanya, lakini saa hii vile tumekaa nao kwa muda wamenizoea tu, ni kama kazi ya kawaida.
Hii kazi imenisaidia kwa sababu inanilishia familia, inalipa rent, chakula, kulipa chama.
Kemunto values the income from her business, which supports her livelihood. The difficulties women face, such as impassable roads, lack of public toilets, and harassment from men, are some of the issues that keep women away from this venture.
Wanawake wenzangu wenye wako na nia na wajui wataanzia wapi, mimi nawapatia, nawaambia kazi ni kazi, watie bidii na waeke Mungu mbele.
The two female bodaboda riders have since become a mirror of grit, sacrifice, and financial independence for other women in the community. Official data shows that women currently make up 39% of active bodaboda customer base.
Wanawake wengine wanaona kama ni aibu, lakini kazi ni kazi. Na mimi naona hii ndio inafundisha watoto yake, ako na jukumu ya kujitolea mwanga.
Uwanga tunawasaidia sana, hata wakati hawana customer, sisi ndio tunawatafutia, tunawapanga kwanza, wanatoka kwa stage.
Tumeangazia kusupport wamama ambao wanatoka wako na needy cases. Tunaona wametoka strongly, wamekuja stage na tumeona wakishughulikia biashara ambazo zimekuwa zikiendelezwa na wanaume peke yao.
And as the world celebrates mothers, the stories of Fanis and Kemunto speak to the strength of women who choose courage over conformity. Even without the twisted perceptions, motherhood is still a tough calling. Esther Diana, KTN, Kisii County.
Imperfections, blackheads,